Nataka tuangalie namna ya kuchagua lead wire. Lead wire mnaijua, si ndio? Lead wire ni nini? Lead wire ni nini? Jamani, lead wire si mnaitumia kila siku? Tail wire, sio? Mnaita tail wire? Okay, ni nini?
Tail wire ni waya ambayo inatumika kwa ajili ya kupokelea mita ya single phase. Pengine unakuta imeandikwa 6 mm, ndio hiyo tail wire.
Okay. Na mwingine mwenye jibu tofauti? Mwingine mwenye jibu tofauti kuhusu tail wire?
Sasa labda niongezee hapo, jibu ni lile lile kwamba tail wire ni waya ambao unaanzia 6 mm, ndio tunaweza kutumia 10 mm mpaka 35, zote zinaitwa tail wire.
Okay. Hapa tail wire ni waya unaounganisha wewe na mleta umeme kama TANESCO. Sawa? Yaani kwa kunyoosha maelezo ni waya unakuunganisha wewe na mleta umeme. Hiyo size sio lazima iwe 6. Sawa? Na hizi size naona mafundi zinatofautiana. Tulikuwa Arusha, watu wanakwambia inapungua kutoka Dar inakuja taratibu. Sasa Tabora sijui mnatumia ngapi? Sawa? Kutokana na viwango, hatuna ukanda. Sawa? Shida unaona kama mtu anasema definition tayari ameunga na 6 mm. Na sio lazima iwe single phase. Ni ule waya either three phase or single phase. Size inaangaliwa na mzigo ulionao inayokuunganisha wewe na mleta umeme. Anaweza akawa ni mwenyekiti wa kijiji ana damu yake huko bondeni, anaweza akawa TANESCO vile vile. Sawa? Sasa basi hapa kwa kupiga hesabu nimeona nani kwamba nyumba nzima inatakiwa 45 ampere kutokana na hesabu zangu za nyumba yangu ya mfano. Sawa? Kuja hapa, je, ungechagua ngapi? Umepiga hesabu yako ikaja. Kwanza kuna kitu nimesahau. Hizi nyumba kuna three phase na single phase. Sawa? Si ndio? Je, ni wakati gani unaamua kwamba sasa nikaombe umeme wa three phase au single phase? Ni wakati gani unaamua?
Kwanza kabisa unachagua utumie single phase au three phase kutokana na vifaa ulivyo navyo. Unaweza ukawa na mota ya three phase ambayo ikawa ni ndogo labda kilowati 5, lakini ya three phase itakulazimu uchukue three phase.
Sawa.
Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo havitumii three phase, kama vinazidi kilowati 12 unatakiwa uombe three phase. Mwisho wa single phase ni kilowati 12.
Naomba tumpigie makofi tafadhali. Sawa. Sasa kama alivyojibu pale, hapa ina maana mfano wangu mimi nyumba yangu ya mfano, lakini kumbuka ukijumlisha kuna factor tunaita diversity factor. Sawa? Usije ukasema leo tumekuwa kwenye semina ukajumlisha kila kitu, watu wote ukaanza kuwaletea three phase. Si ndio? Usije ukaenda sasa nyumba za watu zote unawatandika three phase. Kuna kitu tunaita kwamba sio vifaa vyote vitatumika kwa wakati mmoja. Sawa? Wakati mwingine watu wako sebuleni, taa za chumbani zimezimwa. Kwenye nyumba za kawaida kuna standard ambazo zimewekwa, IEC standard. Kwenye kile kitabu cha Kiingereza nimezilisti zote. Sawa? Lakini kwenye nyumba za kawaida tunaweza tukaenda 0.6, 0.7, kwamba sio kila kifaa kitakachofungwa kitatumika kwa wakati mmoja. Sawa? Umepiga hesabu yako umeona 20 kilowatts, ukizidisha na 0.6, je, inakuja ngapi? Sawa? Kwa hiyo sio kwamba leo uende moja kwa moja unaongea three phase. Hiyo factor lazima iwe kichwani. Lakini najua mkiangalia nyumba tu, hata kama hujui factor, fundi unakuungia single phase, sio? Ila unaweza ukafika mahala unatingwa labda kwa kiwanda fulani, kama alivyosema, kama kuna three phase machines zitakulazimisha. Kama hakuna, jumla ya vitu ambavyo vinatumia single phase ndio utavipa hiyo three phase.
Engineer, samahani kidogo hapo.
Ndio.
Hili swala la tail wire ni swala ambalo ni sugu sana. Ukilichukulia kwa juu juu lina matabaka mengi sana. Kwanza namba moja, wateja wenyewe wa kwetu ni wajuaji. Unakuta hesabu, mfano ni jengo kama hili, wamepita mafundi watano.
Wote wakaandika 6 mm, maybe wameishia 10 mm. Wewe ukija na moja ya 16 unatengeneza mazingira na kazi unakosa. Namba moja hiyo. Kwa hiyo mteja anatoa kazi kupitia experience ya mafundi wengine zaidi ya watatu. Kwa hiyo na wengine tu wanajua kabisa. Kingine, TANESCO tusiwatetee sana. Mimi ni mhanga wa 10 mm. Kuna sehemu nilishawahi kuweka 10 mm, ilikuwa ni single phase. Fundi akaenda akasema kwamba zile terminal za kwenye mita ni ndogo. Kwa hiyo mpaka ilibidi mpaka zile strings akate.
Aha.
Mwanzoni kwanza aligoma kufunga mita, akaondoka na mita.
Fundi wa TANESCO.
Yes.
Ehe, naomba hiyo.
Nikapiga simu kwa inspector mita, nikamwambia kuna mteja wangu amegoma kufungiwa mita, niweka 10 mm. Shida ni nini? Akasema sisi tunafuata viwango ni 6 mm. Nikamwambia sasa, ushauri ilikuwa 2015. Ilikuja kwanza 10 mm zikajaa sana madukani kwa ajili ya tail wire. Kuanzia mikoa ya Dar es Salaam na nini, wakasema 10 mm mpaka mikoa mingine wakaanza kuuza 10 mm. Lakini ikaja kwamba ukiweka 10 mm kwa mteja, fundi wa TANESCO anagoma kuweka kwamba ni waya mkubwa, kwa sababu lidini yao yenyewe ni 6 mm. Kwa hapo kidogo kwamba yeye waya wake wa TANESCO ni 6 mm, wewe huwezi kuweka 10 mm.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuwashauri wanaotengeneza mita zile za single phase waongeze zile ukubwa wa terminal.
Okay. Hilo nalo ni jambo zuri sana.
Kwa sababu tunajiandaa kuweka 10 mm hapo anakata 6 anaingiza ndani zinazokubali.
Okay. Kwa hiyo maana nyingine ile terminal za mita haziko tayari kupokea 10 wala 16, si ndio? Hilo pia ni mzizi wa tatizo. Sawa? Yaani kupitia kwenu, najua nyinyi si ndio mko kwenye site na share uzoefu kwamba wakati mwingine ukiweka anakata zile terminals, pamoja na kwamba wewe umeleta 16 anazipunguza, zinasomeka saizi za ile terminal ya mita, si ndio? Hili nimelichukua. Sawa. Hii waya ni changamoto. Napigiwa maswali kutoka Mtwara. Yaani sasa hivi naitwa specialist wa tail wire. Kama mjui.